Wafuasi wa chama tawala cha CNDD-FDD walionekana katika mji wa Bujumbura, Burundi, wakimuunga mkono mgombea Evariste Ndayishimiye. Chama tawala cha Burundi cha CNDD-FDD kimesema jana Jumapili kwamba kiongozi wake Jenerali Evariste Ndayishimiye atakuwa mgombea wake wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao mwezi Mei. Ndayishimiye ni mtu wa karibu wa rais aliyoko madarakani Pierre Nkurunziza, ambaye hatowania tena kiti hicho baada ya kuchaguliwa kwake kwa muhula wa tatu ulioleta utata na kutumbukiza taifa hilo kwenye ghasia mwaka 2015. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, tangazo hilo limefanywa kupitia ukurasa wa Twitter wa chama hicho. Utawala wa Nkurunziza umekumbwa na madai ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu pamoja na misako dhidi ya wakosoaji wa kisiasa. Marekebisho ya katiba yaliyopendekezwa hapo awali yangemruhusu Nkurunziza kubaki madarakani hadi mwaka 2034, lakini mwaka 2018 ilitangaza kutoshiriki tena kwenye uchaguzi huo.
Shingiro rero ni ugusubira kwiyemeza neza ko Abarundi tuzokwama twitunganiriza ivyacu.
Ghasia za mwaka 2015 zilisababisha vifo vya zaidi ya watu 1200 huku 400,000 wakitoroshwa makwao na kupelekea taifa hilo kufunguliwa uchunguzi wa mahakama ya kitaifa ya jinai kwa madai ya mauaji, ubakaji, mateso pamoja na utekaji nyara.
Ninde yavuze ko vyoca Petero? Ni ukuvuga bamaze guca n'urutoki.